Mwili umekwisha kuwasili hapa kanisani katika kanisa la Roman Catholic lililoko hapa Salasala kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu na mkongwe huyu wa siasa ambaye anasifika kuwa kiongozi mwadilifu aliyesimamia haki, ambaye pia amesifika pia kwa kuweza kusimamia na kupinga vikali vitendo vya rushwa. Ni ibada kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa watu wote ambao wanaishi mkoa huu wa Dar es Salaam, wale ambao hawataweza kufika kule mkoani Kilimanjaro ambako ndiko wanakuwepo kwenda kupumzisha. Hivyo basi wale ambao hawataweza kusafiri kuelekea kule katika mkoa wa Kilimanjaro watapata nafasi kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho hapa katika kanisa hili la Roman Catholic lililoko hapa Salasala jijini Dar es Salaam.
Ndugu zangu tuliojumuika hapa, tuunganike pamoja kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu Augustino Mrema ili Mwenyezi Mungu amkaribishe katika ufalme wake wa mbinguni. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake.
Marehemu Augustino Mrema mwaka 1945 alibatizwa katika kanisa la Makowo Marangu na mwaka 1955 alipata kipaimara katika kanisa Katoliki la Makowo Marangu. Elimu. Baba yetu marehemu Augustino Mrema alifanikiwa kupata elimu ya msingi darasa la saba katika shule ya msingi ya Makowo 1956 mpaka 63 na alijiunga na chuo cha ualimu katika chuo Singachini Teacher Training College mwaka 1964 na alihitimu mwaka 1965. Marehemu Augustino Mrema alipata elimu ya sekondari mwaka 1968 mpaka 72 baada ya kufanya mtihani wa chuo kikuu cha Cambridge mwaka 72. Baba yetu alijiendeleza kimasomo na kupata diploma ya sayansi na uchumi katika chuo cha Deakin College mwaka 73 na 74, na mwaka 80 na 81 alipata diploma ya sayansi na utawala katika chuo kikuu nchini Bulgaria. Mwaka 2001 mpaka 2003 alipata digrii ya sayansi na jamii kutoka chuo kikuu cha Pacific Western kilichopo Marekani, na mwaka 2011 alipata digrii ya uzamili katika uongozi wa siasa katika chuo kikuu cha Omega Global kilicho South Africa. Kazi yake ya kwanza baba yetu alikuwa ni mwalimu wa shule za msingi Mwembe Chini na Charango mwaka 1966 mpaka mwaka 70 wilayani Same. Alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya Mkoanyenye na Kironde wilayani Same mwaka 70 mpaka 72. Pia alikuwa mratibu wa elimu wa kata 70 mpaka 72. Kati ya mwaka 1974 na 79 alikuwa mwalimu wa siasa katika Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya za Bunda, Serengeti, Hai. Kati ya mwaka 82 mpaka 83 alikuwa mkufunzi, afisa dawati na kaimu afisa mkoani Dodoma. Kati ya mwaka 84 mpaka 85 alikuwa katibu msaidizi wa Tume ya Ulinzi na Usalama makao makuu ya CCM Dodoma. 86 na 87 alikuwa afisa usalama wa wilaya Kahama, Shinyanga. Mwaka 85 mpaka 95 alikuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini kupitia chama cha CCM. Mwaka 90 mpaka 94 alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Kati ya mwaka 92 mpaka 94 alikuwa naibu waziri mkuu. Mwaka 94 mpaka 95 alikuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana. Mwaka 96 mpaka 98 alikuwa mbunge wa jimbo la Temeke kwa kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Mwaka 2010 mpaka 15 alikuwa mbunge wa jimbo la Vunjo kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP. Baba yetu alikuwa pia mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi kati ya mwaka 95 mpaka 99 na aligombea urais mwaka 95 kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Aligombea tena mwaka 2000 kupitia chama cha TLP na 2005 aligombea urais kwa kupitia chama cha TLP tena. Alikuwa mwenyekiti wa chama cha TLP toka mwaka 99 mpaka mauti yanamfika. Mwaka 2016 aliteuliwa na Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya Parola na amehudumu na cheo hicho mpaka mauti yanamfika. Ndoa. Baba yetu alifunga ndoa na Rose Samuel Kihoi mwaka 1973 ambaye alifariki Septemba mwaka jana, ndoa iliyodumu kwa miaka 48.
Na Bwana ametupa jina lake lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.